Kijana mmoja anaitwa Abdullah almaarufu Abdullahi Alhimar, jina sio zuri sana. Huyu kijana aliitwa Himar kwa sababu alikuwa na nguvu sana. Yaani vijana wakitaniana nguvu, unaweza kubeba mzigo huu, mwiteni Himar. Mcheshi, anapenda penda utani sana. Abdallah alikuwa na madhaifu mengi sana. Miongoni mwa madhaifu hayo alikuwa mlevi. Kisa maarufu, wanachuoni wengi wamekizungumzia. Lakini alikuwa anampenda sana Mtume sallallahu alaihi wasallam sana. Alikuwa katika sadaka zake anazozitoa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya kwanza ni kumchekesha. Atatafuta jambo la kuchekesha, la kufurahisha, halafu kabla hajamwambia mtu yoyote anakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akimuona Mtume ametabasamu, alhamdulillah, nimefanikiwa kumchekesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wengine wanaweza kuona ni kitu kidogo sana, lakini ndio ana uwezo nacho, na amepewa mtihani wa ulevi. Alikuwa kuna wakati akiona wamachinga, kama na machinga wa zama zile, wanatembeza vitu vilemba sio na nini, akiona kilemba kizuri, hicho kilemba unauza shilingi ngapi? Anapatana naye bei yule muuzaji mpaka anakishusha bei, alafu anamwambia lakini sasa hivi sina hela, unaweza kuniachia kama wiki moja hivi? Hakuna wasiwasi. Lakini Abdallah usije ukanirusha sasa, wewe niachie. Anakichukua kile kilemba, alafu anakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, nimekuletea zawadi. Nini? Nimekuletea kilemba kutoka Yemen kizuri kabisa. Alhamdulillah, jazakallah khair. Nilikuwa napokea hadia, sio sadaka. Alafu baadaye Abdallah anakuja na yule machinga. Ya Rasulullah, mlipe sasa hela yake. Abdallah, hela ya nini tena sasa? Kile kilemba si nilikuletea siku ile, shilingi nimepunguza bei sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anacheka na furaha, shilingi ngapi? Anampa hela yake. Ni vitu vimerekodiwa katika vitabu vya sira. Ushahidi hapa ni kwamba alikuwa anataka kila kitu kizuri anachokiona akipate Mtume sallallahu alaihi wasallam, awe katika hali ya furaha, lakini hana uwezo mkubwa sana, mapenzi aliyokuwa nayo. Abi Huraira anasimulia, anasema siku moja tumetoka katika moja katika ghazwa, vita, katika vijiji vya Mayahudi. Sasa vita manake ukishinda vita mnateka, mnapata ngawira ya vitu. Lakini Wayahudi walikuwa na pombe nyingi sana kwenye nani yao. Sasa jamaa wanagawana ngawira kule. Abdallah naye kajificha sehemu anapiga tu mitungi ile kule. Haki ya bure sasa hivi. Tunamaliza kukuta Abdallah anatoka pale anapepesuka. Abu Huraira anasema faqumna faminna dharibu biyadihi, tukawa sasa wengine wanampiga kwa mikono, wa minna dharibu bidali, wengine wanampiga na viatu, wa minna dharibu bithawbi, wengine wanampiga na nguo, mpaka wakamfikisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unakunywaje pombe katika wakati kama huu? Fika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja katika masahaba akasema, Allahumma la'anhu, ewe Mwenyezi Mungu mlaani huyu kijana. Ma akthar ma yu'ta bihi, analetwa mara ngapi mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anachapwa, anaahidi ataacha, lakini haachi. Baada ya kuzungumza maneno hayo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akabadilika. Faqala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, la tal'anu, msimlaani. Fa wallahi, naapa kwa Mwenyezi Mungu, ma alimtu innahu yuhibbu Allaha wa rasulahu, nachokijua kwa kijana huyu anampenda Mwenyezi Mungu na anampenda mtume wake. La takunu auna ash-shaytanu ala akhikum, nyinyi msiwe ni wasaidizi wa shetani kwa ndugu yenu mkaanza kumlani. Mnatakiwa mumvute, sio mumfukuze. Haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walakin qulu, semeni maneno yafuatayo, Allahumma ighfir lahu, e Mwenyezi Mungu msamehe, sio la'anhu, mlani, ighfir lahu, msamehe.
Maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa masahaba zake. Tunajifundisha nini na kisa hiki? Kwamba ukiwa na hazina ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake ndani ya moyo wako, hiyo ni hazina kubwa sana ndugu yangu Muislamu. Madhaifu mengine ya kibinadamu yapo, na hazina hii itakufanya uwe karibu na Mwenyezi Mungu, uwe karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wote. Pamoja na huyu kijana na udhaifu wa ulevi aliyokuwa nao, lakini ukifungua kifua chake utamkuta Allah subhanahu wa ta'ala, utamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya kifua chake. Na hii ndiyo ambayo ilimpelekea katika uongofu. Abdallah wakati kachapwa, anatoka na sahaba mwenzake anamlaani, anafika mlangoni, anasikia Mtume anasema la tal'anu, akasimama, simlaani. Mimi ninachojua Abdallah anampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Subhanallah. Abdallah akarudi, akamwambia mimi nampenda Mwenyezi Mungu na mtume. Maneno ya mtume ni shahada kwake. Akamwambia kuanzia leo pombe siwezi kuigusa tena. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja amechapwa mara nyingi huko nyuma, lakini alikuwa hajapata ushahidi kwamba kumbe anampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam anajua. Ikawa ni dawa tosha kwake, na tangu siku ile hakugusa kitu kibaya katika maisha yake, ilikuwa ni pombe. Lakini lau angeachwa atoke na hakuna mtu ambaye angezungumza, ingekuwa Waislamu wenzake wamekuwa ni wasaidizi wa shetani katika kumfukuza msikitini moja kwa moja. Ndugu zangu, tusihukumiane haraka haraka. Usimhukumu mtu, huwezi kujua mbele ya Mwenyezi Mungu ana nafasi gani, ana uzito gani. Usimhukumu mtu kwa maasi, wewe sio Mungu. Usifungue kifua cha mtu kusema huyu amelaaniwa, huyu mnafiki, huyu sijui nini. Wewe nani unajua yaliyomo katika moyo wa mtu? Ni makosa makubwa ndugu zangu Waislamu. Kuna watu wamebeba vitu ndani ya nyoyo zao, huwezi kuwajua, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake anafahamu. Tusiwe wepesi wa kuhukumu watu wengine, tusiwe wepesi wa kuwafukuza watu katika nyumba za ibada. Watu leo msikitini wanatimuliwa. Swali msikiti mmoja, bwana mmoja akapita mbele na suruali yake ya jeans na nini imebana, maskini ya Mungu, ana simu yake za kitochi ndogo ya Kichina akaiweka kwenye jeans kwa ndani huku. Sasa mziki alioweka pale, mziki bolingo bolingo sijui nini, ndio ya kuitia simu hiyo. Shekhe, simu watu wanaswali rakaa zote, simu inapiga mziki tu, kila akijaribu kufanya hivi haifiki mkono, swali na bana. Kweli ni kero. Alipomaliza keza vijana wawili pale, mashallah, wana wivu sana na dini, mmoja akamshika huku, mmoja akamshika huku. Yeye kwenda kumuelimisha kule mbele, mwingine akaingiza mfukoni, akaitoa ile simu akaibamiza kwenye ukuta, betri kule, simu kule. Kila siku tunasema matangazo msikiti mzima hapa, imamu kabla hajasema zimeni simu zenu, wewe unakuja unaharibia watu swala zao. Jamaa anaokota betri yake, kaokota simu yake, kakusanya kusanya, akaweka. Huyo huyo atarudi kwenye huo msikiti tena? Sio rahisi. Hata swali hapo tena. Si ajabu asiswali kabisa. Nyinyi mmekuwa ni wasaidizi wa shetani kwa ndugu yenu. Lakini bali tunafahamu hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maelezo sahihi ya bedui aliyokojoa msikitini, kila mtu anaifahamu. Na masahaba wakataka kumpiga, kukojoa, sio simu inapiga mziki, kukojoa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwanza, da'uhu, mwacheni amalizie haja yake. Da'uhu maana yake masahaba mwacheni, mwacheni afanye nini? Aendelee kukojoa yani mpaka amalize haja yake.
Alipomaliza ndo akamwita. Masahaba macho yamewatoka kina Umar. Kaambia, ya hadha, hii misikiti imejengwa kwa ajili ya ibada na dhikri, sio kwa ajili ya hizi kazi unakuja kufanya hapa. Kamweleza, kamfahamisha. Kisha akawageukia masahaba kwamba kachoteni maji. Sasa alikuwa ambiwa yule aliyokojoa akachote maji aje asafishe. Wanaambiwa masahaba kachoteni maji alafu safisheni pale. Wakazidi kukasirika zaidi. Ah, sasa nini tena ile? Afanye mwenyewe lakini sasa Mtume kashaagiza. Yule bwana alipoona maswala yote yale akanyanyua mikono. Sema Allahumma arhamni wa Muhammadan wala tarham siwana. Ee Mwenyezi Mungu nirehemu mimi na huyu Muhammad, hao wengine wote usiwarehemu hao. Hawastahiki kurehemewa hawa, hawana huruma, wanataka kunipiga. Sasa ikiwa haya ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo tukio lilotokea katika moja ya misikiti, msikiti unajinasibisha na sunna na watu wa sunna, lakini sunna gani ambayo unaielewa wewe? Ungekuwa mwema kumwambia ndugu yangu, umetukera kwenye swala leo, simu yako imepiga sana kelele pale, umeweka mziki, kwanza badilisha mziki, weka anashid, unaonaje? Ah, kweli bwana shekhi, kwa sawa bwana. Alafu kuna darasa hapa baada ya maghrib, shekhi, hudhuria zile darasa. Sasa angekuja shekhi, lakini umebamiza simu yake, beti iko kule, alafu utamwambia aje? Haji tena msikitini kwako. Tusiwahukumu watu dhahirian. Dini hii hatuimiliki sisi, ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufundisha katika kisa cha nani? Cha Abdallah. Mahaba hiyo ilikuwa ni daraja ya kwanza. Mahusiano yetu sisi na Mwenyezi Mungu yakoje? Je, tunampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Yupo katika vifua vyetu zaidi ya kitu chochote kingine? Kama Mwenyezi Mungu tumeweka kwenye vifua vyetu, wallahi unaishi kwa raha. Ile halawatul iman utaipata kama unaishi na mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kifua chako. Kwa hiyo hii daraja ya kwanza. Daraja ya pili, al-khawf, ni kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kutomwogopa Mwenyezi Mungu kuna kupelekea kumuona Mwenyezi Mungu poa, na hii sio daraja nzuri. Ni lazima Muislamu awe na hofu na kila siku ajiulize, mimi nitaposimama mbele ya Mwenyezi Mungu nitamwambia nini? Yauma tubla sarair, siku ambayo siri zote zitatoka nje. Siri zangu hizi ambazo nazifanya, makosa haya ninayoyafanya, nitasimama vipi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Al-khawf. Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, ambaye ilikuwa mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuonea haya. Ushahidi upo katika vitabu vya hadithi. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa nyumbani kwake, lakini kanzu yake au saruni yake sehemu ya mpaja hapa inaonekana. Yuko nyumbani kwake, yuko free. Kaomba ruhusa kuingia Abubakar, kaingia. Mtume kajilaza. Kaomba ruhusa kuingia Umar, kaingia. Alipoomba ruhusa Uthman, Mtume akakaa akajifunika nguo vizuri. Baadaye Aisha anamwambia, ameingia baba yangu, ameingia Umar, umekaa vile vile. Uthman ameingia, umejifunika kwa nini? Akaambia Uthman, hata malaika wanamuonea haya, nakuja kuwa mimi. Uthman mwenye nafasi hii anasema, wallahi, siku ya Kiyama kama Mwenyezi Mungu atajitokeza na kusema watu wote wanakwenda peponi isipokuwa mtu mmoja tu wanakwenda motoni, mimi nadhania ningekuwa ni huyo mtu mmoja. Kwa kosa gani ambalo umelifanya Uthman? Kwa hofu ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hana amani na imani na yale matendo anayoyafanya. Mimi na wewe, hofu iko wapi? Bedui mmoja amekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasikia Mtume anazungumzia kisa ambacho kilimfanya Mwenyezi Mungu acheke. Kilimfanya Mwenyezi Mungu acheke. Watu wawili wanahasimiana mbele yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala akacheka. Mwenyezi Mungu sifa zake ni kucheka. Akasema, ayadhaku rabbukum? Mola wenu anacheka. Sema yeye anacheka. Subhanallah. Basi kama Mwenyezi Mungu anacheka, mimi naingia katika Uislamu. Kwa sababu najua kama Mwenyezi Mungu anacheka hawezi kuniadhibu.
Sifa moja tu ya Mwenyezi Mungu imemfanya mtu amesilimu. Sifa moja katika sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kucheka. Sisi tuna sifa 99 zipo zinatusogezaje kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Zinatupaje matumaini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Bedui anasema Mwenyezi Mungu kama anacheka, mimi najua ataniingiza peponi tu hata nikikosea vipi. Husni dhanni billah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, mahusiano yetu yanapokuwa mazuri na Allah Subhanahu wa Ta'ala, unapokuwa na mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakupenda. Na Mwenyezi Mungu ni Rahim. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko na masahaba zake wametoka katika moja ya vita. Unajua kanuni za vita, watoto wanapoteana na wazazi wao, uharibifu na nini. Sehemu aliokaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sehemu ya juu kidogo, wanaweza kuona hali inavyojitokeza. Mama mmoja ambaye ana mtoto mchanga amepoteza mtoto wake, hamuoni, kila mtu anakimbia na hali yake. Yule mama anazunguka kama kichaa, kila akimkuta mtu ana mtoto anamnyang'anya, akimwangalia sio wakake anamrudisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia masahaba zake, atarauna tilka almar'a? Wote wakageuka kwake muangalie yule mwanamke anavyohangaika. Wote wakamgeukia mwanamke, wanamuona anavyohangaika kutafuta mtoto wake. Ikawa ni kama aina fulani ya filamu au masrahia au lengo. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwafundisha watu darasa. Mama amehangaika mpaka amekuja kumkuta mtoto wake sehemu karibu na sehemu ambayo amekaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtoto mchanga. Akamchukua akamwangalia, akakuta ni yeye, akaanza kumnyonyesha, anambadilishia titi la huku, anambadilishia titi la huku, anambusu, yani kama vile kachanganyikiwa. Mtume akamalizia maneno yake, atarauna tilka almar'a, mnamuona yule mwanamke? Alafu akaambia atarihatun waladuha fi nnar, mnavyodhania huyu mwanamke anaweza akamtumbukiza mtoto wake katika moto? Masahaba wote wakasema haiwezekani ya Rasulullah. Akaambia Allah subhanahu wa ta'ala arhamu bikum min hadhihi almar'a liwaladiha, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ana huruma na nyinyi, ana mapenzi na nyinyi kuliko huyu mama kwa huyu mtoto. Sisi mnaipata hiyo? Sisi tunamfanyia nini Allah subhanahu wa ta'ala? Mwenyezi Mungu mwenye huruma kiasi hichi, huruma ambayo ya juu kabisa ni ya mama kwa mtoto wake, Allah ameizidi maradufu kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tunamchukuliaje Allah subhanahu wa ta'ala? Tunamdhaniaje Allah subhanahu wa ta'ala? Tuna mapenzi kiasi gani kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala? Ni maswali mazito ya kujiuliza, ndugu zangu Waislamu. Allah anatupenda kiasi hichi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupenda zaidi ya hivyo. Anawaambia masahaba zake, ishtaqtu li ikhwani, nawakumbuka ndugu zangu, na watamani ndugu zangu. Masahaba wakashtuka, akamwambia Rasulullah, awalasna ikhwanak, sisi sio ndugu zako, tuko hapa, unawakumbuka? La, antum ashabi, nyinyi ni masahaba zangu. Ikhwani, ndugu zangu nawakumbuka, ni watu watakaokuja baada yenu, wataniamini mimi, watanipenda na hawakuniona. Natamani niwaone. Subhanallah, natamani ningewaona. Shtaqt, natamani ningewaona ndugu zangu. Huyu ndio mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, anatamani angeniona mimi na wewe. Ndio sisi tunatamani kumuona. Tuna mapenzi yote katika nyoyo zetu kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni vitu vya kujiuliza ndugu zangu Waislamu. Hizi ni daraja zinazotufikisha katika mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mwenyezi Mungu anapompenda mja wake, subhanallah, huyo ndio wali min awliya Allah, wali wa Mwenyezi Mungu. Katika hutuba leo nimetoa kisa hicho na nimekitoa mara nyingi. Daktari mmoja bingwa wa maradhi ya watoto anaitwa Dr. Hisham. Hichi kimetokea katika karne yetu hizi, tuzungumzia habari za maswahaba sasa hivi. Watu uone kwamba kuna watu wapo.
Wenye mapenzi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dr. Hisham, Dr. bingwa wa maradhi ya moyo, ametoka Syria, Damascus, mji mkuu wa Syria, anakwenda Jordan kufanya operations za moyo za watoto. Ndege aliyopanda ndogo ya watu 7 watu 8, ndogo ndogo hizi, imefika karibu, haijafika Jordan, mvua kubwa ya radi, ndege haiwezi kwenda. Rubani akasema lazima tutue. Wakatua katika mji wa karibu na pale, wamekaa kutegemea mvua itaisha, mvua haijaisha. Dokta anamwambia rubani, mimi na operations za watoto, muda wameshaandaliwa, hatuwezi kuondoka shefe, kodisha taxi nenda, sio mbali. Katafuta taxi kakodisha. Driver taxi amefika sehemu karibu na mpaka wa Jordan, mvua imeongezeka, haoni mbele. Kaambia shefe, tutapata maajali hapa bure, tupumzike. Saa hizi usiku tutapumzika wapi? Sasa naona kuna taa inawaka kwenye nyumba ile, twende pale tupaki, tugonge, wanaweza kutusaidia. Kweli wakaenda wakapaki nje, wakagonga, wakafunguliwa na bibi kizee. Karibuni ndani wanangu, hali ya hewa mbaya sana, hamwezi kuendelea, pumzikeni kidogo hapa na nini. Wakapumzika mule ndani, wamekaa. Lakini wakati dokta amepumzika, yule mama anakuja, anawatengea kahawa, mara mtoto ndani analia, anakwenda ndani, anakaa muda, anarudi tena. Hivyo hivyo. Akamwambia bibi, naona unakwenda kwenda, sauti ya mtoto kama mgonjwa. Akamwambia yeye, kweli mwanangu na mjukuu wangu peke yake nilionaye, niliobakiziwa na wazazi wake, ndio mimi namlea. Lakini mgonjwa, ana matatizo na matibabu yake ni gharama. Nimeambiwa kwamba niende katika hospitali iko Damascus, nikamwone dokta mmoja anaitwa Dr. Hisham, ndio daktari bingwa. Mimi sina nauli ya kwenda Damascus, hata hiyo hela ya vipimo sina. Subhanallah, kama naweza nikamuona. Kaingia ndani akamwangalia, akagundua matatizo alionayo, akampa baadhi ya vidonge na nini. Akatoka akamwambia, mama, huwa unafanya nini yani? Akamwambia afanya nini kitu gani? Akamwambia ni kumuomba Mwenyezi Mungu. Asa mwanangu, mimi sina isipokuwa Mwenyezi Mungu, sina ninayemtegemea isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila siku mimi namlilia Mwenyezi Mungu usiku, Allah anipe faraja kwa mjukuu wangu huyu, kabla sijafariki mjukuu wangu apone. Ndiyo kilio changu cha swala za usiku. Dokta anamwambia, mimi niliokuja mbele yako Dr. Hisham, Allah ameiteremsha ndege sehemu ambayo sikutarajia, ameisimamisha gari mbele ya nyumba yako, tumeingia kwa dua zako ulizokuwa unamlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala usiku, niko kwa ajili ya kumshughulikia mtoto wako peke yake. Hizi ndio yaqini tunazotakiwa tuwe nazo na mahusiano mazuri na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi, ukinyanyua mikono ukamwomba Mwenyezi Mungu kwa sifa hizi tatu tulizozungumza, Allah lazima atajibu dua yako. Mfanyabiashara mmoja mkubwa, kazi zake haziendi vizuri, magari nini, viwanda, hasara, bilionea. Kenda kamuona daktari, daktari akamwambia, shekhe, utakufa kabla ya wakati wako, wachana na stress haya. Wewe kila siku jioni tembea na mguu sehemu zenye utulivu, rudi, tembea tembea, itakuona vitu vya kijani kijani, itakuletea hali nzuri. Yule bwana akaanza kutembea na miguu. Siku moja katika kutembea zake akakuta kuna msikiti mmoja mdogo umetulia. Sasa kwani nisingie pale nikapiga hata rakaa mbili? Akaingia msikitini. Kuingia kamkuta mtu mmoja akikaa kwenye kona kule mbele, anamlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa shauku kubwa, huku akilia. Sasa mimi ndio nasema na matatizo, mimi na stress, kuna watu wana stress hapa duniani. Akapiga rakaa mbili akasema, lakini siondoki mpaka nione mwisho wake. Akasubiri. Yule bwana alipomaliza, bwana akamfuata, akamsalimia. Kama shekhe, nimekuona hapo naomba kweli kweli, yani kwa shauku kubwa sana. Na matatizo yote unaumwa nini? Anasema hapana, mimi matatizo yangu, hali yangu ya kiuchumi sio nzuri. Yaani nyumba ninayokaa nishapewa notice ya kuondoka, sina kodi, familia yangu inadhalilika, itaathirika. Hakuna wa kumkimbilia isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bwana ikamgusa sana lile jambo. Mimi bilionea, yani sio kwamba ni maskini, shida zangu ni hasara hasara za kibiashara. Kuna watu hata maisha, hata sehemu ya kuishi hana uhakika nayo.
Alafu mimi najiona kwamba napata ma stress na nini. Imani ikampanda. Kaambia mimi unavyoniona hapa ni fulani ibn fulani, tajiri, bilionea. Kodi yako yote ya mwaka hii hapa. Yule bwana alivyoichukua akapiga sijida mbili za shukri kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akamshukuru, jazakumullahu khair bwana kwa msaada wako. Na kadi yangu hii hapa. Ukiwa na shida nipigie tu. Yule bwana akamwambia, kadi yako baki nayo mwenyewe shekhe. Sina shida ya business kadi yako. Huyo aliyokuleta kwangu nikiwa na shida atakuleta tena.